Marehemu Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa kwa sababu mbili kubwa. Kwanza, kwa sababu nilipata heshima kubwa sana ya kuwa karibu naye kwa miaka 38 tangu nilipochaguliwa mbunge mara ya kwanza, nikawa serikalini, nikawa chamani, nikawa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo napata tabu kuchagua nini niseme, nini nisiseme. La pili linalonipa tabu ni kwamba mengi yameshasemwa, kwa hiyo si rahisi kurudia, si vizuri kurudia, na sijui niseme nini niache nini. Lakini labda kwanza ni ungane na Watanzania wote kumpa pole Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na Watanzania kwa msiba mkubwa tuliopata, na msiba ambao umetokea kwa ghafla. La pili niseme kwamba Mzee Mkapa ametoa mchango mkubwa sana kwa nchi yetu, kwa Watanzania, kwa Chama cha Mapinduzi. Amefanya kazi kubwa kwa kujitolea, kwa uzalendo, kwa kujituma, kwa kujiamini, kwa nidhamu na kwa mikakati mizuri ya kuisaidia nchi yetu. Mimi nimekuwa naye katika nafasi mbalimbali. Ni mtu ambaye alikuwa ana mikakati, alikuwa mfuatiliaji mzuri na mtu aliyehakikisha kwamba malengo aliyoyapanga yeye na wenzake na timu yake yanafikiwa na yanafikiwa kwa ratiba iliyopangwa. Alikuwa ni mtu ambaye akijishughulisha sana na kazi zake kuliko mambo ambayo hayana uhusiano moja kwa moja na kazi zake. Kwa hiyo alikuwa na muda mwingi wa kufanya kazi zake. Aliijengea nchi yetu heshima kubwa sana tangu awamu ya kwanza na awamu ya pili na baadaye na yeye mwenyewe alipokuwa kiongozi wa nchi yetu. Heshima ya nchi yetu ilikuwa kubwa sana. Dunia ya kimataifa ilituamini zaidi na nchi yetu iliheshimika zaidi. Na hivi leo msiba wake sio msiba wa Tanzania tu, ni msiba wa Afrika Mashariki, ni msiba wa nchi za kusini mwa Afrika, ni msiba wa Afrika, lakini msiba wa dunia, kwa sababu alitoa mchango mkubwa kwenye maeneo yote hayo. Labda niseme mambo mawili matatu yaliyonitokea mimi binafsi. Nilishiriki kwenye kampeni yake mwaka 95, na baada ya kampeni alimtuma kiongozi mmoja mkubwa serikalini ili kunipa nafasi ya ubunge wa kuteuliwa baada ya kampeni, na nilifikiri kwamba haikuwa busara mimi kuchukua nafasi ile, kwa sababu labda ingeonekana ananipa kwa sababu ya mchango niliotoa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nikakataa. Mwaka 2000 nikashiriki tena kwenye kampeni yake, akamtuma kiongozi huyo huyo kuniambia kwamba angependa kuniteua tena kuwa mbunge kwenye vile viti vyake 10. Nikamrudishia jibu kwamba nisingependa kuchukua nafasi hiyo. Baadaye nadhani alihisi kwamba nakataa nafasi ya ubunge kwa sababu nilikuwa waziri huko nyuma, sasa kuwa tu mbunge haitoshi. Akamrudisha huyo mtendaji mmoja wa serikali mkubwa kuniambia kwamba yuko tayari kunifikiria na kwenye nafasi ya uwaziri, lakini bado nikamwambia hapana, niache tu hivyo nilivyo. Mwaka 1997, na mashahidi wapo. Shahidi wa kwanza Mzee Malecela, shahidi wa pili Dr. Salmin. Walifanya vikao, yeye akiwa mwenyekiti, Mzee Malecela akiwa makamu bara na Salmin akiwa makamu visiwani.
Wakapendekeza kwamba niwe naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na walitaka kuniita wote kwa pamoja ili kunishawishi nikubali kuwa naibu katibu mkuu wa chama. Bahati mbaya hiyo nafasi haikupatikana, ikabidi aniite peke yake kwa sababu sikuonekana mjini Dodoma kwa haraka. Aliponiita nikamwambia, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti, nakuomba sana usinipe hii kazi. Sasa si rahisi kumkatalia rais, amiri jeshi mkuu, mwenyekiti wa chama anakupa nafasi alafu unamwambia hapana, hapana, hapana. Lakini jambo ambalo nafurahi ni kwamba kila nilipomwambia aniache tu alikubali, aliridhika, na kwa kweli uhusiano wangu na yeye ulidumu na ukawa mzuri zaidi. Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Rais Mkapa. Nadhani Watanzania tutatumia fursa hii ya msiba kutafakari na kuona yale mema mengi aliyotendea taifa letu, tujifunze kutoka kwake. Kama nilivyosema, mengi yameshasemwa, sitaki kuyarudia. Niwashukuru na ninyi kwa kuniruhusu na mimi niseme machache. Asante sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, umesema kwamba ulishiriki kwenye kampeni na tunajua kwamba ulikuwa campaign manager Mheshimiwa marehemu Mzee Mkapa. Kuna mambo gani ambayo unayakumbuka kama changamoto wakati ukiwa kama campaign manager kwa vipindi viwili?
Nasema hivi, unajua uchaguzi wote, asikudanganye mtu, hakuna uchaguzi rahisi. Uchaguzi wote ni mgumu. Kwa nini? Kwa sababu kura iko kwenye mioyo ya watu, kura haiko kwenye midomo ya watu. Kwa hiyo kuitafuta kura ambazo ziko kwenye mioyo ya watu si kazi rahisi sana. Inataka mipango, inataka mikakati, inataka ushawishi, inataka kujua watu wanahitaji kiasi gani na kadhalika, na mambo ambayo hayo sio rahisi sana. Na wakati mwingine unaweza kwenda kwenye mkutano wa hadhara ukauona mkutano mkubwa sana ukasema tayari mambo mazuri, lakini mkutano wa hadhara sio kila kitu. Kwa hiyo ni kazi ngumu kidogo, ni kazi ambayo inahitaji juhudi, uvumilivu, unyenyekevu kwa wale ambao unaomba kura. Unajua, ndio maana mnaona wakati mwingine kuna vituko vingi kwenye kura. Katika kutafuta kura unaweza kufanya lolote. Unaweza kukalia, unaweza kupiga magoti, unaweza kufanya nini. Nadhani kwa leo itoshe. Asante.